Hiyo mpaka sasa hivi viongozi hawa wanaongoza Simba bado si watu wa mpira.
Nimekwambia hivi, kuna mtu ana kadi ya Simba amebahatika. Kuna mtu leo ana kadi ya CCM, ana kadi ya Chadema, mjawaona watu, ana kadi ya TLP.
Wapo.
Yeye kinachomsukuma kuwa na hizi kadi
Yaani anazo zote.
Zote anazo.
zote sio mapenzi wala ile commitment, si commitment tunasema dhamira ya kusaidia Simba au Yanga. Yeye kuna vitu anavihitaji kwa mtu yoyote, na ndio maana pale walipotokeza wazee tumefungwa mara ya 4, nikasema hawa sio wazee wa Simba.
Kupitia ile taasisi.
Kama Simba ina wazee, Simba haiwezi kufungwa mara 4. Haiwezekani, mimi nakataa.
Na miongoni mwa wazee wa Simba na Mwina Seif Kaduguda akiwepo.
Mimi huwa sishiriki kwenye vitu vibovu.
Lakini wewe ni mzee wa Simba.
Mimi ni mzee, lakini mimi ni mzee wa Simba.
Wewe ni mzee wa Simba. Ila ushiriki kwenye vitu vibovu.
Kwenye vitu vibovu sisi. Ukishakuwa na samjo samjo, mimi huwezi kuniona.
Kwa sasa hivi ndani ya Simba kuna usamjo.
Sana.
Mwina Seif Kaduguda Simba wa Yuda.
Lazima tu wa kweli, kama hutaki ukweli. Mimi ndivyo nilivyozaliwa na mama yangu Mwamvua Binti Rashidi
Ndio.
Aha.
aliniambia siku utakapoanza kuwa mwongo ndio siku maisha yako yameishia hapo.
Kaduguda. Kwa hiyo
Mimi nimenyoka. Huwezi kuwa na wazee halafu Simba ikafungwa mara 4. Mimi nakataa kwa sababu mpira wa Simba na Yanga haitegemei Yanga ni nzuri kama Barcelona kama na hakuna hicho kitu. Na haitegemei Simba ni nzuri, hapana.
Hao wazee wa Yanga umewasikia?
wazee wa Yanga umewasikia?
Wazee wa Yanga umesikia wasema hawachezi mechi ya dabi kipangwa.
Wazee wa Yanga wale.
Nachosema ni hivi, mechi ya Simba na Yanga hii ya tarehe 8 iliyovunjika ni factor ni moja tu. Yanga na Simba wote wamelala kwenye mawazo ya kishirikina. Kwa nini Yanga uwanja ni wa serikali wakaulinde wiki nzima? Why? Kuna shida gani?
Uwanja wa serikali, lakini wao si ndio muda huo ndio wamiliki wa uwanja?
Issue kwani unaenda kulala pale iwe nini? Unabadilisha kitu gani?
Unaangalia angalia kuangalia.
Unaangalia nini? Uwanja wa serikali.
Kwani Kaduguda mwenye
Yaani maana yake ni kwamba unachotakiwa wewe ni kwenda kucheza mechi tarehe 8.
Ndio.
Kwa nini wiki moja kabla uwepo pale? Kwa nini? Hofu yako nini?
Mimi si ndo mmiliki wa uwanja kwa muda huo?
Miliki, nisikilize, hapana, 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 hapana.
Timu mwenyeji si ndo mmiliki wa uwanja?
Kumiliki ni kitu kingine na mwenyeji ni kitu kingine. Tusichanganye haya mambo.
Sawa.
Anayemiliki uwanja wa taifa ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni serikali ya Muungano wa Tanzania.
Sasa tumekuwa na mazoea ambayo hayo mazoea ndiyo yanatufanya tunapotoka nje tushindwe kupata mafanikio.
Mambo ya shiriki.
Mambo ya ushirikina. Kwa mfano, wakati Enyimba inaanzishwa, kila siku narudia ya maneno na iko mifano mingi natoa Enyimba watu wanaifahamu. Wakati Enyimba inaanzishwa, Yanga ina miaka 41.
Enyimba inaanzishwa ya Nigeria
Enyimba inaanzishwa, Yanga tayari ina miaka 41.
Yaani ni mtu mzima.
41. Mtu mzima ana watoto na familia.
Na Simba ina miaka 40. Sasa Enyimba amechukua ubingwa wa Afrika mara 3. Yanga mara ngapi?
Mara sifuri.
Simba mara ngapi?
Simba mara ngapi?
Mara sifuri.
Kwa hiyo bado kuna matatizo, lazima tukubali.
Lakini ndani ya hiyo miaka ambayo Simba achukua ubingwa, miongoni mwa miaka kiongozi ulikuwa ni wewe.
Nimekubali na ndio maana naijua vizuri kwa sababu nilikuwemo. Ukitaka kucheza ngoma vizuri, alisema yule mwanamke wa Mombasa yule, uingie kati uicheze.
Uingie kati uicheze.
Huwezi kuijua Simba na Yanga kama hujaingia humo ndani, utakuwa unasikia hadithi tu. Kwa mfano wewe mimi ni Mtanzania.
Kwa ulivyoingia ndani
Siwezi kuijua Nairobi mpaka niende. Naijuaje sasa niko Dar es Salaam? Kwa hiyo mimi nimepata faida ya kuwa kiongozi wa Simba, na kwa uongozi wangu nimesimamishwa mara kadhaa na wanasimba wengi ni mashahidi wanaopenda maendeleo kwa sababu ya kukataa ujinga. Mara kadhaa nimesimamishwa uongozi kwa sababu ya kukataa ujinga. Mtu analeta tu kitu chake cha hovyo, sio cha mpira, anakileta Simba kwa manufaa yake. Mimi nasema hiki hakifanyiki. Kama mimi ni katibu mkuu, hiki hakifanyiki. Wanakwenda wanakusimamisha, nasema fine.
Sasa
kimoja Kaduguda, kwa sababu tumeshuhudia hapa katikati kwa kuna vuguvugu kubwa sana baada ya dabi kuahirishwa, mijadala imekuwa mingi sana hapa katikati.
Ndio. Yeah. Ndio.
Bodi ya ligi walikutana, lakini majibu mpaka sasa hajatajwa ni majibu gani ambayo walikutana nayo au wamejadili kitu gani, hakuna anayejua mpaka sasa, kwa sababu waliposti tu kwenye ukurasa wao wa Instagram kwamba wapo kwenye kikao. Mwenyekiti wa bodi alikuwepo Mguto na viongozi wengine, wajumbe wa bodi akiwemo pia Jafet Makao walikuwepo.
Ndio.
Na watu wengi wakienda mbali, labda ni mjadala wa kupanga tarehe ya dabi ya Kariakoo.
Ndio.
Lakini baada ya pale tukashuhudia Wazee wa Yanga na wenye viti wa matawi ya Young Africa wakatoka wakawa wanasema kwamba hawachezi mechi hata kipangwa tarehe gani ya mwezi gani siku gani, hawachezi mechi. Sasa hoja imekuwa ni kubwa kwa wadau wa mpira wakiwa wanajaribu kufikiria kwamba hawa wanatumia kigezo gani na kanuni gani, kwa sababu kanuni ziko wazi kwamba mechi iahirishwe kwa sababu hii na hii na hii kupigana na vifungu 1 2 3. Lakini wazee wakaja wakasema kwamba hawatacheza, na mashabiki wa Young Africa na wanachama wakasema pia hivyo hivyo hawatacheza. Wewe ni senior kwenye mpira wa Tanzania.
Yeah.
Watu watamani kujua pia maoni yako ni yapi kwenye hili ambalo mashabiki wa Young Africa wameweza kulifanya na wanachama.
Unajua mimi sipendi kuzisemea sana hizi klabu za Simba na Yanga.
Pengine huko nyuma zimewahi kutokea mara kadhaa.
Zimeshawahi kutokea. Kwa mfano mimi nilivyokuwa mwenyekiti wa Simba, hili jambo lilitokea.
Ukupeleka timu?
Hapana. Ilikuwa tucheze saa 11 jioni pale kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Simba na Yanga. Nikiwa mimi ni mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Mwenyekiti wa Simba
Yani alivyo Mangungu
Kutoka Kigoma, yani Mangungu amechukua madaraka kutoka kwake.
Kutoka kwake.
ndio.
Yani mtu wa mwisho kabla ya Mangungu kuwa mwenyekiti ni Mwina Mohamed Seif Kaduguda Simba Yuda.
Alikuwa Mwina Seif Kaduguda.
Yani naiongoza Simba kutoka Kigoma mpaka Zanzibar. Na Manga mpaka Mbamba Bay, mimi ndio mwenyekiti. Kwa hiyo maana yake sasa Mwamvua binti Rashid.
Mtoto wa nani? Mwamvua binti Rashid. Sawa.
Peter Passion.
Sawa.
Sasa Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu mpendwa, alikuwa siku hiyo anazindua kitabu cha rais wetu mwingine mpendwa, Mungu amlaze mahala pema peponi, Ali Hassan Mwinyi. Ametangulia mbele za haki. Akaomba, naomba mchezo usogezwe saa 1 badala ya saa 11. Sasa kauli ya rais haipiti moja kwa moja kwetu sisi, ikapitiwa kwa waziri mwenye dhamana ya michezo, ikaenda BMT, kutoka BMT ikashuka TFF, TFF akapewa mwenyekiti wa Yanga na mwenyekiti wa Simba. Sasa mwenyekiti wa Simba katiwa ndio mimi. Mimi nikawaambia mkitaka tucheze saa 8 ya mchana, saa 8 ya usiku, saa 1 asubuhi, mimi niko tayari nitaleta timu.
Ulikuwa umeshaandaa timu?
Mimi nakaa tayari. Mimi si mwana michezo. Unajua shida nyingine tunayopata, tunapata viongozi nimekwambia hapa ambao hawakutokea kwenye michezo.
Kwenye mpira.
Sawa, ikawaje?
Yaani kuna kitu passion Kaduguda anamuelewa.
Kuna shida, lazima ukubali.
Sawa, mimi nishamuelewa. Baada ya hapo ikawaje?
Kuwa mtu wa mpira, ongoza mpira.
Baada ya hapo Yanga wakasema sisi kama sio saa 11 iliyopangwa kwa mujibu wa taratibu za mpira, hatuji uwanjani.
Ndiki haipigwi.
Walikuja.
Hawakuja. Walikuja saa 11 iliyopangwa. Sisi tulisema kama rais wa Jamhuri ya Muungano ametoa rai au ushauri, maana yake ni amri. Ndivyo tulivyofundishwa na mababu na mabibi na baba zetu na jamii ndivyo inavyosema kwamba rai ya mkubwa ni amri. Halafu kuna ubaya gani kama rais wa Jamhuri ya Muungano anataka kuja kuangalia mechi?
Kuangalia mechi.
Ni jambo jema.
Tena mechi kubwa, dabi namba 5 Afrika.
Sasa mimi kama mwenyekiti wakati ule nikasema sisi tuko tayari. Saa yoyote utakayosema tuko tayari kucheza na Yanga. Kwa hiyo hii sio mara ya kwanza, na huko nyuma tena yaishatokea mambo kama haya.
Sasa mimi natamani kujua Kaduguda. Yes. Yanga walikuja muda ambao mechi ilikuwa imepangwa awali. Simba mkaenda kwenye ule muda ambao mliombwa.
Tumeombwa kulingana na rai ya rais wa Jamhuri ya Muungano.
Mchezo saa 1 si ndio? Yes. Yes. Yanga hawakutokea saa 1.
Hawakutokea.
Nini kilifanyika?
Mchezo unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Haya sasa zinaanza story.
Nikwambie hivi, nikwambie kitu kimoja.
Ehe.
Kwa bahati mbaya umekwenda nyumbani kwenu ukamkuta mama kakaa vibaya, huwezi kumwambia mama kaa vizuri.
Ah, kabisa.
Huwezi.
Utaondoka.
Either utarudi nyuma au utaondoka, utaangalia pembeni, utarudi nyuma. Lakini kumwambia mama umekaa vibaya kaa vizuri ni kazi ngumu sana. Jambo dogo tu kusema. Ni jambo dogo.
Hauwezi.
Ni gumu.
Sawa.
Sana.
Sasa kwenye mpira wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa mazoea tulionayo na utamaduni tulionao, kuishusha Simba au Yanga ni shughuli ngumu.
Lakini kanuni ilikuwa inataka hivyo.
Kanuni inaweza kataka hivyo, lakini huwezi kufanya hivi.
Kwa mantiki hiyo, Kwa mantiki hiyo Kaduguda nakubali kwamba kwa hichi ambacho kinaendelea Yanga hawezi kuyumbishwa.
Na mimi yamekwisha nitokea. Nikiwa Yanga Yeye atakataa kucheza mchezo, lakini kama mchezo umepangwa na wenye mpira ataondolewa pointi 3 na pointi 2 na magoli mawili.
Hawezi kuyumbishwa. Ah, okay.
Lakini sasa nataka kujua baada ya ile mechi saa 1 Yanga aliondolewa pointi 3 na magoli matatu.
Hawajatangaza, si ndivyo mlisema?
Hawajasema mpaka kesho.
Hawajasema mpaka sasa hivi.
Yani nataka ile tarehe 21.
Wamesema tu mpira utarudi, mchezo utarudiwa.
Mimi nataka ile ya wewe ambaye ukiwa kiongozi baada ya kuahirishwa.
Sasa nimeshasema hapa, yani nani anamfunga mpaka kengele?
Yani sasa ndo nasema Yanga alipokonywa pointi 3.
Na mpaka leo mpaka leo mimi pengine ndio Mtanzania wa kwanza kusema haya.
Najua, lakini
Hakuna waziri aliyosema,
Sema wala kiongozi
mimi
hakuna sijui kiongozi yoyote aliyosema mambo haya.
wa TFF.
Ndio maana nataka kusema sasa.
Tuliyajua sisi kwa sababu tulikuwa ndani.
Kwa Yanga kupokonywa alama 3 wala magoli 3 na mechi haikuchezwa kabisa.
Hakupokonywa wala Haikuchezwa.
Ligi ikaisha.
Ikapangiwa tarehe nyingine.
Ikapangiwa tarehe nyingine.
Sasa Yanga mechi hii wanasema hawachezi.
Ndio.
Na hata kipangwa tarehe hawatacheza.
Hawachezi.
Fine. Sasa wale watakaokuwa wamepanga kwenye mpira ndio nimesema hawakuja uwanjani, si wanaondolewa pointi 3, simple.
Inawezekana.
Inawezekana.
Kwa Yanga hii?
Inawezekana.
Sawa,
Kuifuta Yanga haiwezekani.
Kuishusha daraja.
Kuishusha daraja ni ngumu. Lakini
Kanuni lakini ziko wazi nasema hivyo.
Kanuni msahafu sio binadamu. Umenielewa?
Sawa.
Kanuni ziko kwenye makaratasi. Binadamu ana akili iko kichwani.
Na kanuni zinabadilika.
Na ndio maana tunasema hivi, kama mtu hakutokea kwenye michezo, sio mpira, kwenye michezo, kuwa kiongozi wa michezo ni shida.
Na wapo
Ndio hapa tunapoharibikiwa Mpaka kesho.
mpaka hivi sasa.
Ndio maana nimekwambia ukienda kuangalia pale Simba, wengi wanaongoza pale Simba kwa kamati ya UTE board ya sasa hivi waliochaguliwa na wanachama, wengi hawakutoka kwenye mpira.
Ndio. Sasa.
Na ndio maana sasa nakwambia tunapata shida hata yani tunapata karaha badala ya raha. Huwezi kufungwa na Yanga mara 4.
Sema hiyo inakuumiza sana kabisa.
Sana.
Anaumia.
Na Yanga mara 4. Naumia sana.
Na hiyo tarehe 8 ingekuwa mara
Na tarehe 8 Na tarehe 8 ungepasuka.
Yani Simba kufungwa na Yanga. Mimi kwangu sio shida. Mara moja, Mara ya pili.
mara ya pili unafungwa.
Hata wewe
unarudisha.
Mara ya tatu
Hata wewe wakati uko unaongoza Simba uliwahi kufungwa na Yanga mara moja.
Mara moja.
Mara moja,
Yani kwake mara moja sio dhambi. Unafungwaje mara 4 mfululizo?
Kufungwa na Yanga mara 4 mfululizo.
Unapigwaje?
There is a problem, a big problem, not a problem.
Na lugha ya kigeni kazungumza
Na tarehe 8, tarehe 8 ilikuwa ni mara ya 5 ile.
Sasa sijui kwa sababu ilikuwa haijachezwa mechi.
Mbuzi wa nini?
Mimi nilichoona mbuzi ni wa supu.
Passion. Sasa Tunarejea hapa. Mbuzi ni wa supu, ni maabara ya michezo hapa ndani. Yuko Mwina Sef Karuguda, Peter Passion, Ramsey yuko hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi zaidi ya kimichezo. Tunakwenda kulipa bill.